Joto la uchaguzi mkuu linazidi kupanda nchini. Mambo yanayoshuhudiwa sasa kama sehemu ya mchakato wa uchaguzi, huenda historia ya kipekee imewekwa ikilinganishwa na chaguzi nyingine tangu kurejea kwa siasa za vyama vingi mwaka 1992. Mwamko wa watiania ni moja ya mambo huenda yakatofautisha mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu na kuufanya kuwa wa kipekee kulinganisha na miaka iliyopita. Watu maarufu na wasanii wameichangamkia fursa hii kweli kweli, na kwa hali ilivyo unaweza kutabiri mapema na kusema huu ndio uchaguzi uliowavutia zaidi wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie na tasnia nzima ya burudani. Hadi kufikia sasa tayari baadhi ya wasanii na watu maarufu wamejitokeza kutia nia ya kugombea nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali kupitia vyama tofauti tofauti, huku wengi wakionekana kutaka kutimiza ndoto zao kwa kuingia mjengoni kupitia CCM. Daily News Digital leo inakuletea orodha ya baadhi ya wasanii au wadau muhimu katika sekta ya burudani ambao wametia nia kuomba ridhaa ya vyama vyao kugombea nafasi mbalimbali hadi sasa. Tuanze na meneja mkongwe kwenye muziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava, Khamis Taletale maarufu kama Babu Tale. Huyu ni meneja wa msanii anayetajwa kuwa na mafanikio zaidi nchini na Afrika kwa sasa, Nasibu Abdul maarufu kama Diamond, na mwanzilishi wa Tip Top Connection iliyokuwa ikisimamia idadi kubwa ya wasanii kipindi hicho. Babu Tale ametia nia kugombea ubunge kupitia CCM Morogoro katika jimbo la Vijijini Kusini Mashariki. Ukimtambulisha kwa majina ya Joachim Kimario hutoeleweka na wengi, lakini ukimtamka kama Master J wengi watamtambua kama mtayarishaji nguli wa muziki hapa nchini. Naye hayuko nyuma katika harakati za kuingia mjengoni, ametia nia kugombea ubunge katika jimbo la Rombo kwa tiketi ya CCM. Wasanii wa kike nao wamejitokeza kutekeleza haki yao ya kikatiba. Awamu hii si kuchagua bali kuomba ridhaa ya kuchaguliwa. Kina mama nao hawako nyuma. Khadija Shaban maarufu kama Keisha naye ametia nia kuwania ubunge wa viti maalum kwa lengo la kuwawakilisha walemavu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mchekeshaji wa muda mrefu na msanii wa Bongo Movie Mjuni Silveri akitumia zaidi jina la Mpoki katika tasnia, naye amethubutu kutia nia ya kugombea katika jimbo la Kigamboni kwa tiketi ya CCM. Steven Mangele maarufu kama Steve Nyerere ametia nia ya kugombea ubunge kupitia CCM jimbo la Iringa mjini. Msanii wa miondoko ya kufokafoka yani hip hop Webiro Wasira maarufu kama Wakazi ameomba ridhaa kupitia ACT Wazalendo ili aweze kugombea ubunge jimbo la Ukonga. Naye mwigizaji wa Bongo Movie Mwijaku amejitosa jimbo la Kawe huku akisubiri ridhaa kutoka CCM ili aweze kutimiza ndoto yake ya kugombea na hatimaye kuwakilisha wananchi wa jimbo hilo. Imemlazimu msanii wa vichekesho Rashid Mwinshehe akifahamika kama Kingwendu kuhama Kisarawe na kwenda hadi ofisi za CCM kuomba chama hicho tawala kumpitisha na kumpa baraka zote za kugombea ubunge katika jimbo la Ilala. Wasanii kama Joseph Mbilinyi, Sugu na Profesa J ambao kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 walipata ridhaa ya kugombea katika vyama vyao na hatimaye kuwa wabunge wa majimbo ya Mbeya mjini na Mikumi wameonyesha nia ya kutetea nafasi zao. Kwa ufupi, hao ndio baadhi ya wasanii ambao wanataka kuwawakilisha wananchi katika chombo cha kutunga sheria, yaani Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.